Kwamba watu wenye ulemavu wa kiakili katika kaunti za Laikipia, Nyandarua, Baringo na Samburu wamehitimu kwa kupewa vyeti baada ya mwaka mmoja wa mafunzo ya taaluma mbalimbali katika kituo cha Larch Kenya. Kulingana na wasimamizi wa mpango huo, imebainika kuwa wengi wao wana vipaji tofauti licha ya jamii kuwaona kama mzigo. Hivyo wanaomba wanajamii wote kutathmini upya jinsi ya kuwawezesha kitaaluma ili waweze kuchangia katika uboreshaji wa uchumi humu nchini. Laban Muhinda na taarifa hii kwa kina.
Wakiwa wenye tabasamu, wanafunzi hawa wenye ulemavu wa akili katika kaunti za Laikipia, Baringo, Samburu na Nyandarua wana sababu ya kufurahia baada ya kupewa vyeti vya taaluma tofauti kulingana na uwezo wao kufuatia mwaka mmoja wa mafunzo na kutathminiwa na walimu, mashirika na watetezi wa watu wenye ulemavu wa kiakili.
The journey was a journey of inclusion, a journey of discovering what each member has and the different talent that we can nurture, the different gifts that we can grow so that they can bring out the goodness in them.
It is a certificate is a number of things. One is to have something that they can be proud of. That actually in their lifetime wameweza kupata an achievement. Then this certificate will always remind them that actually they are capable. It is for them, but also for the other members of their families and the society. A number of them are in the process of looking for a job. And so it's also a certificate that can help them when they are looking for a job out there. They can say, I've been certified. I have this certificate that actually it can show, that shows that I'm able to do 1, 2, 3.
Wakizungumza baada ya kuhitimu, wanafunzi hawa wanasema kuwa ni jambo la kufurahisha kuona kuwa licha ya jamii nyingi kuwatelekeza kutokana na maumbile yao, kwa sasa wamekumbukwa na kupewa fursa ya kuonyesha uwezo na tajriba zao kwa jamii.
Si mimi napenda tufanya kazi ya kuosha bedroom na kuandika kitanda kabisa wageni.
Wakati huo huo, wadau wanaotetea haki za watu wenye ulemavu wanahimiza jamii kukomesha ubaguzi dhidi ya watoto hawa.
Outside here, people take disability as a challenge, but I can say disability is a gift because each person, each individual has something in them that when brought out, that shows it is possible.
We have members who are working out there in different facilities. There are people who are working in a hotel. There are people who are working in another organization as cleaners. We have people who are working as caregivers in a school. There's a man who is working here in town and his job is to take care of a bookshop. And so there are different capacities, and if they are given a space, wanaweza kujumuika na kufanya kazi kama vile tu mimi na wewe.
Wanasisitiza umuhimu mkubwa wa kutoa fursa sawa, kuwakuza kujitegemea na ukuaji wa kibinafsi ili kuwawezesha kustawi kama mtoto mwingine yeyote pasi na kutegemea wahisani kuwapa msaada.
For us to the society is to encourage that actually a person with disability, whether it is intellectual, whether it's physical, the only thing that actually they need is a space and love. And with that, they're able to flourish. We are able to know what they're able to do, but they're able to be equal members in the society.
Nikiripotia TV47 nikiwa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.